Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19. Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo ambapo chama chetu kinaongea na umma wa Watanzania kupitia kwetu. Katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 5 mpaka 6 mwezi wa 3 2020, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa pamoja na mambo mengine lilipokea na kujadili taarifa ya ugonjwa wa virusi vya corona uliotolewa taarifa kwa mara ya kwanza Wuhan, China tarehe 31 Desemba 2019. Baraza Kuu lilishauri kuwa pamoja na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu janga hili lisiingie nchini, ni muhimu kujiandaa kikamilifu kana kwamba wakati wowote nasi tunaweza kukumbwa na janga hili. Serikali imetangaza kuwa mpaka siku ya Jumatano kuna wagonjwa watatu waliothibitika kuwa na virusi vya corona nchini, na tayari serikali imetoa amri ya kufunga shule na vyuo kuzuia maambukizi shuleni na vyuoni. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kinatoa pongezi kwa juhudi ambazo serikali imechukua katika kupambana na maambukizi, ikiwa ni pamoja na kutangaza mara kwa mara njia za kudhibiti maambukizi na hatua za dharura za kuchukua pindi dalili zinapodhihirika na maamuzi ya kufunga shule na vyuo ili kupunguza mazingira ya mikusanyiko. Pamoja na pongezi hizo, CUF Chama cha Wananchi kinaamini serikali ilipaswa kufanya zaidi ya iliyofanya katika kukabiliana na maambukizi hayo. Kwa ukubwa wa nchi yetu na kwa kuzingatia madhara makubwa na ya haraka, ni muhimu kuwa na maabara nyingi zenye uwezo wa kupima maradhi haya. Kama tunavyokumbuka, mtu wa kwanza kujulikana kwamba ana vimelea vya virusi hivi vya corona aliyepatikana uwanja wa ndege wa KIA, ilishindikana kubaini kwamba alikuwa na tatizo hilo mpaka sampuli zilipopelekwa Muhimbili kwa vipimo zaidi. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa ambaye alipangiwa afanye ziara Pemba na Unguja kuhamasisha ujenzi wa chama kabla ya kuendelea na ziara ya mikoa mingine ya Tanzania bara. Kamati ya utendaji imekamilisha maandalizi ya ziara iliyotarajiwa kuanzia kisiwani Pemba tarehe 21 Machi mwaka wa 2020 na kumalizikia Unguja tarehe 26 Machi 2020. Baada ya ziara hiyo, mwenyekiti wa taifa alikuwa aendelee na ziara za mikoa ya Tanzania bara. Kamati ya utendaji tayari ilifanya maandalizi ya ziara ya mikoa ya bara kuanzia mkoa wa Pwani mwishoni mwa Machi 2020 katika wilaya zake zote 9 za Bagamoyo, Chalinze, Kibaha vijijini, Kibaha mjini, Kisarawe, Mkuranga, Mafia, Kibiti na Rufiji. Baada ya Rufiji, ziara ya mwenyekiti ilipangiwa iende mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa, Liwale Nachingwea, Ruangwa, Lindi vijijini na Lindi mjini. Na baada ya kumalizika mkoa wa Lindi, ziara hii ingeendelea mkoa wa Mtwara katika wilaya za Mtwara vijijini, manispaa ya Mtwara Nanyamba, Tandahimba, Newala vijijini, Newala mjini, Masasi vijijini, Masasi mjini na Nanyumbu. Na baada ya kumaliza mkoa wa Mtwara, mwenyekiti angeendelea na ziara mkoa wa Ruvuma katika wilaya za Tunduru Namtumbo, Songea vijijini, Songea mjini, Mbinga mjini, Mbinga vijijini, Madaba na Nyasa. Baada ya ziara ya mikoa ya kusini, mwenyekiti angeendelea na ziara katika mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe na Iringa. Kwa kuzingatia tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona na ushauri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, chama kimeamua kusitisha ziara zote za mwenyekiti wa taifa kwa mwezi mmoja. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa zote za serikali kuhusu maradhi haya. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilishauri serikali kuongeza uwezo wa kupima maradhi ya COVID-19 hasa katika viwanja vya ndege vya kimataifa, hospitali na vituo vya afya, kuweka taratibu za karantini, wadi za kulaza na kuwatibu wagonjwa ikiwa ugonjwa utaibuka. Ni muhimu kuendelea kutoa mafunzo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Mafunzo haya yawe endelevu. Ili kukabiliana ipasavyo na maambukizi ya COVID-19,